Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Nzamba TV, tunakuletea matukio mbalimbali yaliyojiri kwenye uwanja na nje ya uwanja kwenye mechi ya Simba Sport Club dhidi ya Young African, mechi ambayo imemalizika kwa goli 2-2, kwa suluhu ya goli 2-2. Hakuna mbabe katika mechi hiyo, licha ya kwamba matokeo hayo Young African yanawafeva kwao, na maana watabakia pale juu kwa alama 5. Leo bwana, kwenye mechi ya Young Africans, kabla na baada ya mchezo, timu ya Yanga imeonekana ikitoka nje kabisa ya uwanja. Wakati wa half times, vyumba vya kubadilishia nguo Yanga hawakufika. Badala yake walikwenda nyumba ya jirani kama unavyoona hapo, na ndio kambi yao ilipowekwa, ndio eneo ambalo walipendekeza wao, walifikia huko, ndiko walikovalia jezi zao. Lakini pia mara baada ya mchezo kipindi cha kwanza dakika 45 za kwanza kumalizika, walirudi huko kubadilisha jezi na kupumzika, na video hii hapo ikionyesha wakirejea uwanjani kwa ajili ya kukipiga kwa raundi ya pili, kwa maana ya dakika 45 za pili. Sikiliza mashabiki wa Yanga wakithibitisha wao wenyewe. Video hii hapa Nzamba TV tumekuletea. Subscribe, like na comment.
Aya, nyumba tuliobadilishia nguo Yanga Afrika hiyo hiyo hapo, hilo jumba tumewahamisha wenye nyumba, tumewapa milioni 50 watupishe kwa muda wa dakika 90, tubadilishe nguo turudi na half time. Hiyo ndo Yanga Afrika baba.
Sio milioni 50 babu, milioni 200, Milioni 200.
Eh, milioni Tumewapa milioni 200.
Eh, milioni 200.
Godi Yanga ndo kapeleka hela. Hatari baba. Yanga Afrika hiyo. Tumehamisha wenye nyumba Mbweni hapa kwa ajili ya kubadilishia nguo, hatutaki habari za ajabu ajabu.